Haraka iwezekanavyo, ikiwezekana basi hata wiki ijayo tuweze kusaini MOU hii ili tuanze utekelezaji wa zoezi hili, kwa sababu tuna watu wengi wanahitaji huduma, lakini tunapoongea kila dakika kuna mwathirika mmoja inawezekana akawa anapoteza maisha au anahitaji huduma hii ambayo kwa namna moja au nyingine imekosekana, lakini pia kwake ni mafanikio au naweza nikasema mapinduzi makubwa kwa kuweza kusogezewa huduma hii. Lakini kikubwa kingine ninachosisitiza ni kwamba swala la unyanyapaa, swala la ukatili wa kijinsia bado ni kubwa, kwa sababu tukitizama katika kamati zetu za MTAKUWA kwa ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, tukikutana, yani ile reti ya ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti bado inashuka. Kwa hiyo wito wangu sisi wadau, serikali, lakini na wadau mbalimbali, asasi zisizokuwa za kiserikali, hii vita ni kubwa. Naweza nikasema kwamba shetani yuko kazini. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusivunjike moyo, bado tuna kazi kubwa ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia ambao kwa kiasi kikubwa unaenda unapelekea maambukizi ya HIV AIDS. Kwa hiyo bado tuendelee kukaza buti, lakini pia tuendelee kutanua wigo na kuhakikisha basi tunawafikia watu wengi ili kuweza kuwatoa katika janga hili la kuathirika, lakini pia kukosa huduma hizi muhimu ili waweze kutimiza ndoto zao. Asante sana.
Kwa jina naitwa Amineli Mongi, nafanya kazi na makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika mradi wa USAID Kizazi Hodari Kanda Kaskazini Mashariki ambao unatekelezwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mradi huu unafadhiliwa na mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani kupitia USAID, na mtekelezaji mkuu wa mradi huu ni makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa 9 kwa upande wa Kaskazini Mashariki ambao ni mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Singida, Dodoma, Geita, Mara pamoja na mkoa wa Mara. Kwa mwaka wa fedha 2024 tulikuwa tunatekeleza kwenye halmashauri 41, lakini kwa mwaka huu wa fedha 2025 tutakuwa tukitekeleza katika halmashauri 48, ikiwa ni ongezeko la halmashauri 7. Halmashauri zilizoongezeka kwa mkoa wa Arusha tumeongeza Arusha DC, lakini pia mkoa wa Tanga tumeongeza halmashauri ya Mkinga, mkoa wa Kilimanjaro tumeongeza halmashauri ya Hai, lakini mkoa wa Dodoma tumeongeza halmashauri ya Bahi, lakini Manyara tumeongeza halmashauri ya Babati DC, na kwa mkoa wa Mara tumeongeza halmashauri ya Butiama. Lengo kuu la mradi huu wa USAID Kizazi Hodari Kanda Kaskazini Mashariki ni kuboresha afya, ustawi na ulinzi wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo vijana na walezi, hasa wanaotoka kwenye jamii zilizoathiriwa sana na kuathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tunayo malengo mahususi kuhakikisha kwamba tunaongeza majukwaa ya kuwatambua watoto walioathirika na kuathiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuwaunganisha na vituo vya tiba na matunzo ili waweze kuanzishiwa dawa, lakini baada ya kuanzishiwa dawa waweze kufuatiliwa na hatimaye kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa tutakuwa tunachangia katika yale malengo makuu ya UNAIDS goal ambayo yako zile 95 3. Lakini pia lengo la pili ni kuongeza afua zinazoweza kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuzuia ukatili dhidi ya watoto, Lakini pia kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuweza kuwa na afua za kuweza kutoa taarifa, lakini pia kurespondi hasa kwa wale ambao wamekwisha athiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na pia wale ambao ni wahanga wa vitendo vya kiukatili.
Naitwa Dennis Mgie, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha. Lakini pia nikiwa na dhamana ya kusimamia na kuratibu masuala yote ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kama ambavyo tunaelewa, mradi wa Kizazi Hodari tumekuwa nao tukiutekeleza ndani ya mkoa wetu tangu mwaka 2022, ambao umekuwa ukiangazia kwenye halmashauri mbili za Arusha DC pamoja Arusha Jiji pamoja na Meru DC. Lakini kwa kile ambacho leo tunakifanya hapa ni kupokea taarifa ya utekelezaji kwa mwaka 2024, lakini vile vile tukipokea pia ingizo la halmashauri mpya kwenye utekelezaji wa mradi huu wa Kizazi Hodari ambao sasa ni halmashauri yetu ya Arusha DC. Kwa hiyo sasa kama mkoa tutakuwa tuna halmashauri tatu kwenye utekelezaji wa mradi huu, jambo ambalo litatusaidia sisi kwanza kuhakikisha tunatoa huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini pia wana wale ambao wanaishi na maambukizi ya VVU, lakini pia na kwa zile familia ambazo kwa namna moja au nyingine zimeathiriwa na VVU. Lakini pia ni kwa kupitia mradi huu tutapata nguvu ya kuongezewa jeshi la utekelezaji kule chini ambalo huwa sisi tunawaita ni wasimamizi wa mashauri ngazi ya jamii au CCW, ambao hawa sasa ndio wanatusaidia kuibua hawa watoto wenye changamoto kule kwenye ngazi ya jamii, wanawatambua lakini pia wanawarejista. Tuna fomu mbalimbali ambazo zinawarejista hawa watoto, lakini baadaye baada ya kuwarejista wanawaunganisha na huduma. Maanake huduma watoto hizi ambao wanapata ni huduma mbalimbali zikiwemo huduma za ulinzi na usalama, huduma za afya, lakini vile vile masuala ya elimu, masuala ya lishe, yote haya. Lakini pia kuhakikisha watoto ambao wanaishi na VVU pia wanapata au wanaunganishwa na kliniki ya kufubaza virusi kwa maana ya CTC na kwenda kupata dawa zenyewe, lakini vile vile kuweza kuwatembelea na kuona maendeleo yao, lakini pia na kwa wale wazazi na kaya ambazo zinawalea watoto hawa. Lakini jambo lingine tutaongeza sasa nguvu ya utendaji baada ya kuwa tunaongeza hawa CCW kutoka kwenye ngazi ya jamii. Lakini lingine watatusaidia kuwa na taarifa sahihi ambazo sasa tutazitumia kwenye mifumo yetu ambayo tuna mfumo wa MVC MIS ambao wenyewe huo una capture taarifa zote za hawa watu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ndani ya mkoa mna taarifa ambazo ni sahihi, lakini pia na watoto wenu ambao mmeweza kuwatambua wameunganishwa na huduma kupitia mradi huu.
Naitwa Mchungaji Abraham Loti Molel, natokea Dayosisi ya Kaskazini Kati ya Arusha, ambaye ni moja kati ya dayosisi za ELCT makao makuu, ambao ndio watekelezaji wakubwa wa mradi wa Kizazi Hodari, na ni mojawapo kati ya waliowezeshwa na Kizazi Hodari EFC kwenye mradi huu. Kwanza kiukweli niseme huu mradi huu wa Kizazi Hodari umekuwa wa baraka sana na wa manufaa ilipoamua kutushirikisha sisi viongozi wa dini, kwa maana ya mimi nasimama na wenzangu mashehe katika hili. Lakini niseme kwa sisi kanisa la Kiluteri limekuwa la baraka sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya huduma za kidiakonia. Kwa hiyo imekuwa sasa kama vile limeibua, na tulipopelekwa pia kwenye zile semina za wezeshi kama workshop ile ya Dodoma imetusaidia kufanya kazi kwa uhakika tofauti na kile kipindi ambacho tulikuwa tunatoa udiakonia tu. Na kwa sasa tunafanya kitaalam na tunafanya tukiwa na faida mojawapo kubwa ambayo nitaitaja kwamba kwa kuwa sisi wachungaji ama viongozi wa dini tunakaa kule basement kwenye jamii, na ujue Watu wanapopata shida kubwa yoyote huwa wanakuwa watu wa kwanza sana kuwashirikisha wachungaji ama viongozi wa dini. Kwa hiyo nimeenda kugombea, nimebatiza, nimefanya kitu chochote, nakutana na mazingira ambayo nashirikishwa moja kwa moja bila kuogopwa kulingana na mimi nilivyokuwa na ile jamii. Kwa hiyo kwa mradi huu ama kwa hali hii imeibua sana kuwafahamu wale ambao wanakaa chini na wanateseka na waelewi, na tumeona jinsi ambavyo imewasaidia wengi. Kwa mfano kanisani pale nilipokuwa mimi na hudumu, tulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi, aliathirika parefu na watu walikuwa wakimkimbia, lakini baada ya kupata hii huduma nimemsogeza karibu na ameendelea kunufaika, na kuna wengine ambao ninaendelea kuhudumia. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa mradi wa Kizazi Hodari unaosimamiwa na ELCT ni kuongeza nguvu sana kwa EFC ili tuweze kuibua watu wengi na kusaidika, kwani kila mtu anaamini kanisa ni msaada. Kwa hiyo wanakuja pale kanisani wakiamini msaada. Kwa hiyo kuna wanaokuja hawana chakula, tutawasaidia. Kuna wale wanaoshindwa kufika hospitali, tutawasaidia. Na mara nyingine kuna ambao ni wagonjwa wanakataa kutumia zile dawa, tunawaambia Mungu anafanya, lakini dawa zina maana. Ukijua kwamba watu wengi wanaamini sana kinywa cha mchungaji, kama ambavyo wengine wanaambia tupa dawa, lakini tunapowaeleza kwamba dawa ni mpango wa Mungu kupitia wanadamu waliopata elimu, unaona kwamba wanatumia, na wengine tumekuwa marafiki nao. Kwa kweli ni mradi ambao binafsi mimi imenipa kujiamini sana sana kama mchungaji. Bua katika muktadha huu kwamba wanapofanyiwa ukatili wowote, moja kwa moja watakuja kutuambia kama viongozi wa kidini walio karibu kulingana na urafiki tulioujenga. Sasa tuna fomu ambazo tumepewa kwamba yale mambo yote ambayo tunaweza kushughulika nao, kwa mfano kuwapa chakula, kuwafuatilia ili waweze kupata amani ya moyo na ufuasi wa dawa, na yale ambayo sasa yanakuwa nje ya uwezo wetu, kwa mfano amebakwa, lazima tumtafutie msaada wa kisheria ile kwa ajili ile iligo. Kwa hiyo tunampeleka, anaenda polisi ili kupatiwa fomu ile inaitwa PF3, atibiwe, na akifikishwa hospitalini apatiwe dawa za kama zile PEP kama anavyosema kitaalamu. Lakini kama ni mtu ambaye amekuwa hawezi kumeza dawa tena, kwa maana ameacha, tunatafutia wale wataalamu, kwa maana tunawasiliana pia na watu wa ustawi wa jamii kwa jinsi ambavyo wanaweza kuwapa utaalamu kuona walipoacha dawa wameishia wapi na wanapata msaada gani. Maana sisi ni wataalamu kwenye Biblia, sio wataalamu kwenye masuala ya kitabibu. Kwa hiyo kwa yale yote ambayo yanatuangukia sisi tunafanya, yakizidi hapo kwamba yapo kwenye uwezo wa kitaalamu, uwezo wa kisheria, tunawakatia rufaa kwa maana ya kuwaunganisha kwenye yale madawati yaliyokuwa yanatoa hiyo huduma. Asante sana.